Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Leo nataka tushughulikie eneo la nguvu, eneo la msingi, eneo nyeti sana kwa habari ya ukikaa mbele za Mungu, kuna mambo ambayo Mungu atakusaidia kuyaishi. Kama unaandika, Mungu atakufundisha kupigana vita. Ukikaa tu mbele za Mungu kwenye maombi ya kutosha ya muda mrefu, Jehova anaitwa Jehova El Gibor Meluhama, manake Mungu mkuu katika vita. Atakufundisha kwa sababu anayo historia ya kupigana vita na kushinda. Anayo historia ya kutokushindwa. Ni Mungu mwenye vita tangu wakati wa wana wa Israeli wakivuka bahari Shamu. Alikuwepo tangu milele hata milele ijayo. Kwa hivyo ukikaa kwenye maombi muda mrefu ukakolea, kati ya vitu ambavyo hutovikosa ni kufundishwa namna ya kupigana vita na kutoa ushindi. Bwana Yesu atusaidie. Atakufundisha namna ya kupigana vita na kutoa ushindi. Sasa nikwambie, eneo hili watakatifu wengi wamefeli, na kuna mambo ambayo hutakiwi kuendelea kuomba toba na utakaso tu. Unatakiwa uamuru kama aliye vitani, utamke maneno ambayo yanaonyesha hauko tayari kuruhusu shetani kuchezea maisha yako. La sivyo, kuna mambo atakubana, japo wewe ni mtakatifu sana. Nisikilize. Kuwa mtakatifu haifanyi shetani kutopigana na wewe. Yeye ni roho na hajazuiliwa kupigana na wewe. Amen. Yeye ni roho na hajazuiliwa kupigana na wewe. Usikilize vizuri. Kwa hivyo ukikaa mbele za Mungu, kati ya vitu atakufundisha, ndiyo mwanangu, umekuwa mtakatifu, hongera. Ndiyo umeshinda uzinzi, uasherati, uongo, umeshinda mapepo na vitu vingine. Lakini atakwambia, mwanangu, jifunze kutumia mamlaka, jifunze kupigana inapokupasa kupigana vita. Wapo watakatifu wengi wanateswa dunia nzima kwa sababu walijua utakatifu ndio kitu pekee walichotakiwa kukijua. Na hata inawezekana kule nyuma na mimi nilikufundisha, lakini sidhani. Mimi nimefundisha vitu vyote nadhani. Nimefundisha watu kupigana vita pia. Kuna siku nilifundisha kuhusu Waefeso 6:10 hadi 20, kuvaa silaha zote za vita, nafikiri madhabahu ile nyingine. Nikaeleza kwa hivyo unaweza kuwa ni mtakatifu sana, nisikilize, lakini adui akapambana na afya ya mwili wako. Haumi kwa sababu una shida mwilini, lakini adui ameamua kusema pamoja na utakatifu ulionao, nataka nipambane na afya yako. Naomba mnisikilize vizuri. Na hapo watakatifu wengi wamefeli kabisa. Hospitali kwao ni kila siku, vidonge kwenye meza siku zote. Hata wengine wao watadiriki kutumia madawa Yasiyoidhinishwa kwa ajili ya matumizi ya afya. Kwa nini? Adui amepambana na afya zao. Sasa haitoshi kuwa mtakatifu tu, lazima ujue unapokaa kwa Mungu atakufundisha. Kuna wakati shetani atakuja mzima mzima, tunaelewana? Naye atataka kupigana vita kinyume na afya yako, eh? Atajaribu sana kukuweka chini katika magonjwa. Sasa niambie, unaumwa alafu unajitakasa asubuhi mpaka jioni mpaka kesho kutwa. Mungu naomba unitakase, Mungu naomba unioshe, Mungu naomba unisafishe. Sasa hata mwenyewe anauliza, hapa unasafishwa au unatakiwa ufanywe? Wangapi mnanielewa? Kuna wakati adui ataangalia afya, na wapo watumishi wengi shetani ametumia afya zao kuwafanya kuwa dhaifu, hata watu waonekane kama hawana Mungu. Wewe, nenda kwa mama. Yes. Niliwahi kwenda kanisa moja mahali Kigoma, Kigoma mjini. Kule kuna nguvu za giza, sio mchezo maeneo hayo. Nikaingia kanisa mmoja Jumapili moja, nilisikia vibaya sana. Nilipofika kakuta kanisa liko lenyewe, mchungaji haipo, mzee wa kanisa haipo. Na nilipouliza wako wapi, na ibada yenyewe nilipoingia nilikutana na uzito sijauona. Hakuna nguvu ya kimungu, ni pakavu. Wakati nauliza watumishi wa Mungu wako wapi, wakaniambia huyu amelazwa hospitali fulani, huyu amelazwa hospitali fulani. Mungu akaniambia shetani amewakamata kwenye eneo la afya. Nisikilize vizuri. Kwa hivyo ni lazima ujue utakapokuwa kwenye maombi muda mrefu, kuna wakati Mungu atakwambia, nisikilize, na atakufundisha namna ya kupigana vita, kwa sababu kuna mazingira mengine hayatahusiana na utakatifu wako, ila ni vita vinapiganwa. Tumeelewana eh? Na watakatifu wengi wamefeli kwenye eneo la afya kwa sababu adui anajua, na kwa sababu watu walikaa mbele za Mungu kwa sehemu ndogo ndogo, kwa muda mfupi sana, hawakukolea Bwana atokee. Nisikilize, Mungu Jehova ana majina zaidi ya majina 70. Sawa sawa sawa, majina ngapi? 70 yenye maana tofauti, ile yanakusanywa ndani ya jina la Yesu. Ukiyasoma majina hayo, kila jina linaonyesha, ukimwita Jehova Shama anakuwepo Mungu na amekuja na uwepo wake. Ukimwita Jehova El Gibor Miluhama, maana ni Mungu mkuu katika vita. Unasikia? Amen, tuko pamoja. Ukimwita Jehova Hakadoshi au Jehova Kedoshi, unasema ni Mungu mtakatifu, anakuja kwa utakatifu wake. Ukimwita Jehova Shalom, haji kama mwenye vita, analeta amani tu. Haleluya, haleluya. Ukimwita Jehova El Roi, anakuja na maana ya Jehova El Roi. Kwa hivyo lazima ujue Mungu ana mifumo mingi ya kumfundisha mtu vitani katika maisha ya kiroho, ili asije kuwa bora katika eneo moja, mengine akashindwa, akawa ni mtakatifu mzuri, lakini afya habanduki hospitalini. Laiti wangesikia ninasema ni watu. Yes.
Yes. Nitafundisha polepole hata aliye mbali asikie vizuri kwa utaratibu. Sitaki kwenda haraka. Nisikilize. Mtu anaweza kuwa mtakatifu sana, lakini adui akaamua na ngome za ukoo wao wote, tunakwenda kupiga uchumi wake, tutapigana asishike pesa mkononi mwake, aende mbinguni ndio, lakini pesa asiguse. Laiti mngeelewa nasema nini. Au ukienda kuuliza mtu yeyote ambaye hamjanielewa. Ukienda kuuliza mtu yeyote ambaye alifuata njia kamili ya Mungu, akaanza bila fedha mkononi, anapata shida kwenye huduma, kuna wakati alihusika na maombi ya uchumi na Mungu akampa mbinu za kutoka katika hali hiyo, ndipo akatoka. Na si kila mtu anafanana. Kila mtu Mungu alimpa mbinu kulingana nani wanapigana naye. Wewe ukiwa tu mtakatifu haitoshi, lazima uwe na macho ya rohoni ya kuona. Ni mtakatifu, lakini sasa naona uchumi adui amekabili. Huwezi kuomba utakaso eneo hilo, ni vita vinaanza. Oh Jesus. Unaweza kuomba mwaka mzima unaombea uchumi, mwaka mzima kila ibada. Maana ni wakati wako wa kutoka, ila kuna pepo mkuu wa giza amesimama, amesema chonde chonde, hautoki kwenye umaskini huu na ufukara huu. Unasikiza vizuri? Amen. Lazima uzoezwe vita ukiwa mbele za Mungu, ufundishwe namna ya kupigana. Hebu nisikilizeni. Adui anaweza kuona wewe ni mtakatifu, akaamua kuharibu mahusiano yako na watu. Nisikilize. Kila mtu mwema anayekuja maishani mwako mnakorofishana, anaondoka. Kila mtu mzuri. Wabovu wakija wanakaa mpaka Yesu arudi. Wote wabovu wanakaa. Sasa mnielewe. Mpaka unakuja kumuuliza mtu tulikosana nini? Yeye hana majibu, wewe huna majibu. Ila unagundua kuna pepo alisimama kati yenu akasema, sitakubali uendelee kukaa na huyu pasta. Sitakubali kuona unatembea na huyu mtu ambaye ana maono ya namna hii, na kuondoa ufie mbali. Kwa hivyo watu wasijue kwamba mambo ya kufarakana na mahusiano kuharibika, iwe ni ndoa au kwenye huduma, sio kila kitu Mungu alipanga. Yes, watakwambia ilifika muda wa kutengana, ilifika muda wa kuachana. Mliachanaje? Kwa kurushana maneno. Sasa kama ilifika muda wa kuachana, kwa nini mrushane maneno? Kama sio pepo walikaa katikati yenu. Wangapi mmenielewa? Si mnajua kibibilia kama ni kuachana unakuja unaombewa, si ndio? Au mnaagana kwa amani. Zamani hizo mnakula chapati, mnakunywa soda na keki nzuri, mnabarikiana, mnakumbatiana mpaka mnalia machozi. Wakati Paulo anawaondokea watu wa Efeso mara ya mwisho ili aende kuuawa na ufalme wa Rumi, alikuwa baharini pale, wazee wote wakaja, viongozi wa vijana, mashemasi, kanisa zima, akawakumbatia, akalia, akasema sitawaona tena, niendako sitarudi, lakini mjiangalieni kati yenu. Akamaliza, wakamaga kwa machozi. Sasa watu hufikiri kila kuvurugana na kuachana ni Mungu kasababisha. Mashetani yanaweza kuhakikisha watu wakija kwako wazuri, watakao kuvusha kwenda mbali, anawaondoa kwa njia yoyote. Lazima ujue vita vinapiganwa, na ukiwa mzoefu kwenye maombi utajua tu. Wakati huu sio kwa kuomba na kulia na kuomboleza. Vaa sura ya vita uingie kazini.
Mwangushe mkuu aliyesimama kati yenu, mmalize, hata kama ni kwenye ndoa, kamata, piga. Sasa sio kila kitu ni utakatifu. Baada ya kutakaswa, ujue atasema uwe mtakatifu sana, ila kwenu hakuna mtu alikaa kwenye ndoa, na pigana mpaka uondoke. Sasa wewe ukafikiri kwamba eti utakatifu umemaliza. Baada ya kupigana naye anayeharibu ndoa, wewe unasema nitakase Bwana mpaka kesho kutwa. Amekuvunja, ndoa imeisha. Unakuwa kama dada zenu waliookoka wakaacha njia wakaenda kwenye upagani. Unarudi mtindo ule ule walioishi bibi na babu zenu, ni kwa sababu haukujua inaitwa vita. Si kila tasa aliye kwenye ndoa alitaka kuwa tasa, na sio wote Mungu amepanga wawe tasa. Kuna wengine shetani wa ukoo, shetani wa aina fulani amekuja kushika tumbo zao wasizae, ili ndoa isisimame, waondoke. Wakati wangepigana vita, wangeendelea tu kuzaa, ingewezekana, lakini hawakujua, wakawa dhaifu, wakasema tu basi Bwana anajua. Kumbe ni vita hii. Natamani muelewe nasema nini. Maana nimekufundisha utakatifu sana mpaka umekuwa mtakatifu kweli na unaamini hivyo vitu. Ila kwenye eneo hili watu wengi wanafeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna siku moja watu waliwahi kuniambia, na mnakumbuka ilikuwa semina Malimbe. Wanapewa mic, pastor alikuwepo na nafikiri anajua na sijui kama ulikuwepo. Wanapewa mic kuja kusema eti semina iliendaje? Wanasema mi Mungu amenisaidia. Nilikuwa nasikia moyoni kumchukia mjumbe. Yeah. Sasa nani anakuingiza chuki na wakati neno linahubiriwa? Mapepo wanafukiza uvumba wa kipepo, wanafukiza harufu ya kishetani, wanafukiza hasira, uchungu, kumkataa tu mtu bila sababu. Na ukishamkataa unaanza kusema Mungu ameniambia nitubu nirudi tena, lakini ulimkataa ukasema hata simtaki, hana Mungu. Inaitwa vita vya kiroho. Si kila mtu atakayeondoka maishani mwako ni Mungu alipanga. Wengine wanatakiwa wawepo mpaka siku ya kuja kwa Bwana, maana ni wazuri na ni wa faida. Yes. Kwa hivyo mfano watu hawaelewani kanisani, si ndio? Mkiendelea kujitakasa mnaweza mkashindwa tu. Mnasema tuingie kwenye utakaso, tunapigana, tuingie kwenye utakaso. Mnaomba utakaso, mnamaliza, kesho mnapigana tena. Shida iko hapo, kuna pepo amesimama mahali. Unatakiwa mgundue ni pepo, kila mtu ainue sauti kama wakati wa Yeriko, mwangushe ukuta wote. Tumekujua pepo unayetugonganisha, tunakushika kwenye ulimwengu wa roho, piga, haribu. Na mkishaondoa madhabahu yake na nguvu zake, mnaona mnapata amani. Ni vile tu hamkujua ni wakati wa vita. Na watu wasipokaa kwenye maombi hawajui vita. Najua watu ambao wamekaa kwenye huduma ya toba wanasema wangerudishwa wote waambiwe. Wote, eti wangerudishwa wote waambiwe na hii vita ipo. Kwa hivyo si kila kitu tutaomba maombi ya kusihi kila siku, na sihi, nalia, naomba, nalia, nalia, na sihi. Kuna wakati unagundua hapa hakuna kusihi. Hata ukienda kwa Mungu mwambie Mungu nasihi, nasihi umuondoe huyu shetani hapa. Anakuuliza unaombaje? Tumia mamlaka. Rusha mshale wa kwanza, rusha wa pili, ng'oa madhabahu yake kwa jina la Yesu. Utakuta watu wamekuwa huru na wewe mwenyewe umekuwa salama. Kwa nini? Vita, vita. Umefundishwa vita ulipokaa mbele za Mungu. My God. Hallelujah. Wangapi tunaendelea pamoja? Unaweza kuwa ni mtakatifu sana, umeacha dhambi zote na unataka kumfuata Bwana, hauna shida, ila adui akasema nataka nizuie kila kitu kinaitwa maendeleo kwenye maisha yako. Ukishika tu hiki kutaka kuendelea, mpaka unatumia maandiko yote, unasema Bwana umesema Kila tutakachogusa kimebarikiwa. Kwa nini sisi tunagusa havibarikiwi? Eh? Kumbe shetani yupo. Na unajua wengine wao hamjawahi kuona mapepo, wanasikia tu mapepo. Kuna watu wengine hawajawahi kuona mapepo, wanasikia tu kuna mapepo. Nilipoingia mkoa wa Mara kuhubiri mkutano wa nje wa kwanza, ule mkutano tarafa, uwanja wa tarafa. Sijui kama huyu alikuwepo kipindi hicho, alikuwa mdogo sana. Tarafa. Nimefika usiku huo kabla ya kuhubiri, akaja pepo wa Kikuria anayehusika na upanga. Anayehusika na nini? Sword. Ndio najua leo alikuwa wa upanga, maana alikuja kupigana na alikuwa na kasilaha kama panga. Mimi nikisema kasilaha nitakwambia nilikuwa na nini, ndio maana nasema kasilaha. Mimi nilikuwa na nyingine kumzidi. Kwa hivyo akaja akanifukuza. Tunafukuzana kwenye ulimwengu wa roho. Nikaenda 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 nikapanda kwenye mti. Nilipopanda kwenye mti, akasogea hapo chini. Kwa hivyo akawa anajaribu kutumia silaha inayokaa kama upanga kunikata. Akawa hanifikii. Mimi ghafla nikaangalia mkononi, nikaona nina upanga mrefu kumzidi yeye. Ungesema amen, maana huenda hujaelewa nimesema nini. Nikachukua upanga nikaanza kumkata kichwani. Kata, na alikuwa amevaa mwili wa mtu. Kata kichwani, kata kichwani, kata kichwani. Anaishiwa nguvu. Nikata, anaishiwa kwa jina la Yesu. Ana mpaka akaishiwa nguvu akaanguka. Lakini nikagundua hajafa. Nikashuka chini, nikamchinja kabisa, nikatenganisha kichwa na mwili. Baada ya kumtenganisha, watu waliona wakaja, wakataka kuleta mashtaka kwamba nimemchinja mtu. Kumbe sio watu, ni mapepo wanaigiza kitu hicho. Kwamba sasa umemchinja mtu, mashtaka yanakuja. Niliposhtuka nikauliza Mungu, kweli mimi naweza kuua? Sasa unafundishwa vita. Mimi akaniambia Mungu, si kwamba huwezi kuua, unaweza kuua, ila huyo hakuwa mtu. Alikuwa mfalme wa giza anayehusika na huhecha, inakukata na upanga. Alikuja maana anajua unakuja kuhubiri mkutano wa nje, unateka watu wa nje kuwaleta kwenye ufalme. Kwa hivyo alikuja kupigana aone kama utashinda. Lakini ukamweza ukamchinja. Kwa hivyo kesho mkutano utakuwa mzuri, na mkutano ulikuwa mzuri. Maana ujumbe ulifika. Umeelewa maana yake? Wakati mwingine atakuja kushindana. Yeye ni roho. Na ukikaa mbele za Mungu atakufundisha vita. Wangapi mmeelewa kweli tunafeli katika eneo hili? Watu walio wengi hawajui kwamba vingine ni vita. Atashinda anajitakasa leo asubuhi, kesho kutwa anajitakasa, hata maombi ya siku 7 yupo kwenye utakaso. Kumbe haihusiani na utakaso tena. Atatakiwa aende vitani, aangushe roho itendayo kazi. Hebu niangalie. Yesu akasemaje? Mtu akienda katika nyumba iliyo kuu, nyumba asipomteka mkuu wa nyumba hiyo, hawezi kuviteka vilivyomo ndani. Mbona hamjasema amen? Hamjaelewa nimesema nini? Yaani kama umeenda katika nchi ya Wasukuma au Wajaluo au Wanyamwezi, ukataka kuchukua watu wa Kinyamwezi wapeleke kwa Mungu, kabla hujahubiri hiyo injili, mkuu aliyeshika Wanyamwezi wasiokoke atakuja. Ndio maana yake. Atakuuliza, wewe ni nani? Mimi ni Pastor Zakaria. Umekuja kufanya nini hapa? Unaanza kumwambia samahani, anajua huyo nitampiga. Ukishaongea tu samahani, anajua umepigwa.
Umenielewa? Wewe ni nani? Pastor Zakaria. Umekuja kufanya nini? Samahani pepo. Akishaona samahani, anajua huyu tunaua, tunamaliza kesi, imeisha hii, kwa sababu ana watu anawamiliki, ni mkuu kati yao, ni mkuu anayewakalia. Watu wa Mungu, sio kama mnaelewa au inapita tu. Mpaka umkabili huyo mkuu, umfunge, alisema Yesu, umuweze, kisha ingia kazini. Utawachukua watu wote kwa injili na wataingia kwenye ufalme. Hakuna mkoa nimeenda nikakosa kukutana na mkuu wa mkoa huo kiroho. Hakuna. Hata taifa hili nilikutana na mkuu wa taifa la Tanzania katika ulimwengu wa roho. Na aliniuliza, umekuja kufanya nini? Unataka kufanya nini kwenye nchi hii? Wakati nimeanza kuinuka kuhubiri injili, unataka kufanya nini Tanzania? Nikamwambia nataka kuhubiri injili ya Kristo Yesu. Akaniuliza, niliposema hivyo nikaona katikati kumepasuka makundi mawili. Kundi la kwanza likaenda kushoto, lingine kulia. Safu ya kijeshi ya kipepo ikapita huko, nyingine ikapita. Mimi nikaenda katikati, nikaenda mpaka mwisho. Nilipofika mwisho nikakuta mapepo wengine wawili, wao wanahusika na kuua. Nisikilize, wanahusika na kumuondoa mtu katika uhai na kufisha kile kitu ambacho kinafanyika. Unisikilize vizuri na uniangalie. Nilipoenda nikawapita, wakanipeleka kwenye kidarasa, kitu kama darasa. Huo ni ulimwengu wa roho. Nilipofika darasani nikakuta kuna mwingine tena ambaye amepewa silaha za kuua, na wana silaha kama unaona maaskari wa duniani walivyo. Kwa hivyo kama kuna bunduki ya kimwili na kuna bunduki ya kiroho. Kama kuna AK-47 ya kimwili, kuna AK-47 ya kiroho. Hawajaelewa nimesema nini. Sema haya. Kama kuna machine gun, ile inawekwa risasi nyingi hapa, zinakuwa zimefunika. Kama kuna machine gun kiroho kimwili, kuna machine gun kiroho. Hata hivyo kuna bomu la kiroho. Nisikilize. Unaweza ukagundua kuna kikao kimekaliwa cha kipepo juu ya maisha yako, juu ya ndoa, juu ya ujana, juu ya huduma. Ukakitathmini kwenye ulimwengu wa roho, ukijua kilipo, ukaandaa bomu ya kiroho. Mbona mmeinama sana? Mnapenda utakatifu. Na kweli napenda, mnapenda utakatifu. Ila vita vipo. Umesikia? Umeshagundua kuna kikao kimekaliwa na ni cha kipepo, kimeandaa mauti yako, kimeandaa kufelisha huduma, kimeandaa kukuzungusha mtaani. Ukabeba silaha za kiroho ukaingia kwenye ulimwengu wa roho, ukaanza kuomba maneno kama hayo. Bwana, nakujua wewe ni Mungu mkuu wa vita, unaitwa El Gibor Miluhama. Twajua historia yako, ulipoenda vitani haukuwahi kushindwa. Taja mifano yote ya Biblia. Ukishamaliza unasema sasa Bwana, naomba unikabidhi bomu la kiroho nitupe kwenye meza na madhabahu za maadui wapate kuanguka. Kwa jina la Yesu nachukua bomu natupa na likirushwa linalipuka kama bomu inavyolipuka kimwili. Oh, hata daftari haitapatikana, hata daftari na kalamu ya wachawi na wakuagiza haitapatikana, linachanwa. Maana bomu ikitupwa vikao vinaahirishwa ghafla, na atakapotokea pepo hajui mwingine ameendea wapi. Kikao kimeahirishwa milele. Watu wanaweza kuwa watakatifu lakini hawajui kupigana vita vinapoingia.
Yesu atusaidie.